Na katika masuala ya elimu ni kwamba Wizara ya Elimu humu nchini imetakiwa kutekeleza mara moja agizo la kuwataka walimu wakuu wanaokiuka mwongozo wa ulipaji wa karo kurejesha fedha hizo. Licha ya agizo hilo kutolewa, mchanganuzi wa masuala ya uongozi, haki za binadamu na sheria Martin Wren anasema hilo halitoshi, kwani wazazi wamepunjwa na baadhi ya walimu hao na pana haja ya wao kukamatwa na kushtakiwa ili kuwa funzo kwa wengine. Akizungumza Radio Maisha, Wren amekashifu hatua za shule mbalimbali kupuuza mwongozo wa kupunguza karo bila kuwajali wazazi ambao wameathiriwa pakubwa na janga la corona. Wren aidha ametilia shaka namna ambavyo serikali itahakikisha kuwa wazazi wanarejeshewa fedha ambazo walitozwa zaidi.
Sijui serikali itatumia njia gani kuhakikisha hizi pesa zimerejeshewa wazazi. Kwa sasa wazazi wanateseka, hawana hela, biashara ziko chini, hamna makazi kutokana na makali ya COVID-19. Na ni hatua gani Wizara ya Elimu ikishirikiana na TSC itachukulia walimu hao? Kwa sababu kwenda kinyume cha sheria ama circular imewekwa na serikali, na wewe ni mwajiri ama wewe ni mfanyakazi wa serikali, ni hatia, ni makosa, inafaa kuwa punishable. So serikali inafaa kutuhakikishia ya kuwa walimu wakuu hawa watachukuliwa hatua, ndio wasiwe na mazoea kama haya ya kuwatoza wazazi hela ambayo haiko katika budget ama katika mpangilio wa serikali ya Kenya.
Ni jana tu ambapo wakuu wa shule mbalimbali waliagizwa kuhakikisha kwamba wazazi waliolipa fedha zaidi wanarejeshewa hela hizo. Na ndizo habari za sasa za Radio Maisha, stesheni namba 1 na yenye habari za kuaminika zaidi kote nchini. Jina langu ni Karen Papai.
Karen, vipi hali yako?
Mwalimu Barok. Safi.
Hivi wazazi ambao wametozwa ada za juu na zile ada ambazo bila shaka huwa ni ada tu za kando kando, kuna structure ambayo unaweza angalia ukaona hii ni ada ambayo ilitozwa pasi na kufuatwa sheria, ama itakuwa tu ni gumzo mitandaoni?
Ada za kando kando tu. Bila shaka wazazi wamekuwa wakilipa karo.
Naam.
Wajua ulilipa karo first term, second term. Alafu inakuja third term ama first term, unaona mambo yamebadilika.
Ndio. Naam.
Unaona hela zimeongezeka, unapata kuna 10,000, 5,000.
Ndio.
So inakuwa rahisi sana kwa wazazi kufuatilia kujua hapa tumetozwa zaidi kulinganishwa na awali.
Naam.
Sasa kile imetolewa kwamba wazazi ambao wamepunjwa, kuna baadhi ya ada ambazo zimetolewa kwamba wakuu wale wahakikishe kwamba wazazi wanarejeshewa zile fedha.
Naam. Ndio.
Lakini wachanganuzi watu wanauliza kwamba je, itatekelezwa ama ni kuagiza, zitarejeshwa vipi?
Zitarejeshwa vipi? Naam.
Na unapata kwamba fedha zimeingia katika shughuli za shule, zinatumika pale, si kwamba fedha ziko tu pale.
Naam. Ndio.
Itakuwa vigumu katika kutekeleza hilo. Wazazi watafurahi tu waseme kwamba tumeagizwa tu, wangesema kwamba wale ambao walitozwa zikatwe katika malipo ambayo yatakuja.
Maanake tupewe pesa zetu. Naam.
Ingekuwa muhimu kwamba kama ilikuwa ni 5000 walitoa 5000 ingie kwenye karo, lakini kwamba warejeshewe itakuwa kibarua.
Ehe, ingekuwa vizuri iingie kwenye karo. Ndio. Tatizo ya hizi ada za kupunja wazazi huwa hazipewani risiti.
As good.
Wazazi hawapewi risiti. Kwa hiyo wao wanatoa tu pasi na kujua wanatolea nini.
Unasikia wanasema
Unapata kwamba ati kuna motivational fee, sijui remedial, sijui nini, bafu.
kuna ujenzi, kujenga choo.
Jamani,
Sasa unaona at the end of the day unapata mzazi ametoa hela nyingi zaidi na ni kando tu na school fees.
nadhani Wizara ya Elimu inafaa bwana.
Alafu biashara, tuzungumze kuhusu biashara mwalimu.
Naam.
Unapata kwamba shule inasema sare zote zinunuliwe kwa duka fulani, mambo ambayo yanafanyika.
Ama zitapatikana shuleni.
Unapata mask moja ni 1000 na hapo mzazi atanunua mask hapa, atanunua shilingi 10.
Imagine.
Sasa unapata wazazi at the end of the day wametozwa fedha nyingi sana. Karo unapata, kwani mtoto anapiga pamba gani? Unapata karo ni karibu 5000 ama 6000.
Naam. Ehe.
Na mzazi anatoa wapi hela jamani? Athari za janga la corona, wazazi wametaabika, hakuna zile fedha.
Nadhani vizuri Wizara ya Elimu iweze kufuatilia kwa naam, kwa naam.
Wa crackdown, TSC wanasema wameanza kuchunguza, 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 tunataka matokeo. Wanachunguza mpaka lini? Mambo yanajulikana. Wazazi wanajua ni akina nani wamekuwa wakifanya hivi, ni shule zipi.
Ni shule gani?
Kuchunguza chunguza, walimu wanafaa kuwajibishwa, manake wazazi wanateseka sana.
Na uchunguzi wa serikali huwa haukamiliki.
Tangojea sana.
Magoha kidogo mimi nashuku ama huu uchunguzi
Uchunguzi. Wanasema TSC baanza kuchunguza walimu.
Kwanza viwango vya elimu vimekwenda chini.
Uchunguzi.
Huo ni ukweli bwana.
Fedha zinatoka wapi?
Sasa kama viwango vya elimu vinakwenda chini, kwa nini hela zinaongezeka?
Si ndio?
Magoha bwana, tushughulikie, fanya kazi bwana, wazazi wanateseka huku mitaani.
Afanye kitu sana.
Taarifa za matukio kadri yanapotukia kutoka Radio Maisha. Hizi ndizo habari za sasa.